Ningekuwa wewe ningepigia Bwana ya chini. Haleluya! Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Shabikia Yesu kwa jina la Yesu. Haleluya! Shabikia Yesu kwa jina la Yesu. Haleluya!
Amen.
Wachungaji wa Gerari wakati walianza kupigana na Waisaka, Isaka akawaambia, msipigane na wao, sisi tunatembea na neno, sisi tunaishi kwa neno.
Oh yes. Uh-huh. Oh yes. Yes. Uh-huh. Oh yes. Oh yes.
Watu wanaishi na neno. Haleluya! Ukituona kwa barabara kuna neno tunatembea nayo.
Amen.
Akawambia msipigane na
Na watu.
Akawaachia, kaambia mwachie hao wachungaji wa Gerari. Akachimbua kisima cha pili.
Yes.
Kisima cha kwanza wakati wakichimbua wakapigana. Isaka akamwambia hii naona tu ni wivu, ni wivu wako nao, ni wivu inawaongeresha. Kwa hii dunia kuna watu wanakuwaga na wivu. Hata ukiona vile unapendana na mke wako wanakuonea wivu, wanasema hii ndoa tutaimaliza, lakini hawataimaliza. Wakiona Derek anakaa na mke wake, angalia vile wanaangaliana kama wanachumbiana. Haleluya! Wanasema hawa tutawamaliza, lakini hawatawamaliza. Haleluya! Watu napendaga madirekta sana, barikiwa mama, wakiona vile ameposta haleluya, Elida kwa FB, sema FB, haleluya. Wanasema hawa nao lazima tuwamalize, lakini kuna jambo Mungu aliongea juu ya hiyo ndoa, hawezi imaliza. Bwana sifiwe, haleluya. Nakumbuka siku moja nilikuwa kwa harakati wa kuchumbia mke wangu, kuna wachungaji walisema mumeenda, lakini hamutawahi fanya harusi, mtaoleka masulia. Nikamwambia huyo bishop, nikamwambia Mungu ndiye alinituma hapa Kenya, mimi siwezi oa masulia. Haleluya, nitafanya harusi na utaiona na macho yako. Haleluya. Wakasema ya kwamba ndio wamefanya harusi, lakini hakuna miezi mbili, lakini miezi mbili tuliipitisha. Bwana asifiwe. Wengine wakasema jinsi unaenda ukikaa na mke upendo unapungua. Mimi sijawahi ona hiyo kitu, bado nazidi kumpenda. Bwana asifiwe sana, upendo unaongezeka. Acha nikwambie, hata wivu inuke, hakuna mtu atakuweza. Bora wewe ukuwe na neno la Mungu, bora wewe usimame na neno. Mwimbaji akasema nitasimama na neno, neno litasimama. Watu watabadilika, lakini neno la Mungu halitabadilika. Wazazi wanaweza badilika, lakini neno la Mungu halitabadilika. Bwana asifiwe. Acha nikwambie, marafiki wanaweza badilika, lakini hili neno haliwezi badilika. Isaka akaambia wachungaji wake tuendelee tu, wakachimbua kisima cha pili pia na hicho wakachipigania, akaambia acheni tu, haleluya. Akakinda fitina, akasema sasa hawa wanatuchukia, ni chuki tu. Acha nikwambie, ulichukiwa na familia, kuna urejesho wa upendo. Wale familia walikwambia ondoka, acha nikutabirie, wale walitoka kwako wanakuja kukutafuta. Haleluya! Wale walisema usituongeleshe tena, watakutafuta. Haujanielewa. Kuna watu familia nilisema wewe si mtoto wetu, familia kwa taarifa yako inaenda kukutafuta. Kuna wengine walialiwa hata washosho wakavaa uchi wakakulaani, lakini hiyo laana wanaenda kukutafuta. Sikiliza, kwa taifa yao watakutafuta.
Rehoboth hakuna kulia, Rehoboth hakuna magonjwa, Rehoboth hakuna chuki.
Amen. Amen.
Tunahama. Salimia jirani yako, mwambie tunahama.
Tunahama.
Tunahama kwa jina
Kwa jina la Yesu.
Amen. Na sasa ona ninaendelea, walionicheka
Wanaona haya. Asante Yesu kwa kunitetea, walionicheka wanaona haya.
Pigia Yesu makofi. Lazima uendelee, lazima uendelee, lazima uendelee. Pokea neema ya maendeleo, pokea neema ya maendeleo. Haujapokea, kuna neema ya maendeleo Bwana ameachilia kwa familia. Kuna neema ya maendeleo Bwana ameachilia kwa hiyo biashara. Pokea kuinuka kiwango kingine. Acha nikwambie, raundi hii hakuna mipaka, hakuna vizuizi. Acha nikutabirie, kama maadui walijenga ukuta ya kukuzuilia, kuna mkono wa Bwana imelipua hizo ukuta. Haleluya! Kuna kikundi cha maadui kimesambaratika, maadui wako wamesambaratika, waliokusengenya wamesambaratika. Nimeachilia neema, wao kwa wao wataanza kukulana, wao kwa wao wataanza kumalizana, wao kwa wao. Simama, sema wao kwa wao, wao kwa wao watapigana, wao kwa wao watakulana, wao kwa wao, wao kwa wao, achilia, wao kwa wao, na Bwana ametenda.
Katika jina la Yesu.
Wao kwa wao, unaona wakimalizana wao kwa wao,
Oh, yes. Oh, yes. Katika jina la Yesu.
wao kwa wao wanaanza kupigana wao kwa wao, nasema wao kwa wao, wao kwa wao waliungana wakikupiga, lakini wao kwa wao, wao kwa wao watamalizana, wao kwa wao watamalizana.
Oh, yes. Katika jina la Katika jina la Katika jina Katika jina
Acha nikwambie, this time lazima ufaulu, lazima ufaulu, lazima ufaulu, lazima ufaulu. Ndoto ulikuwa nazo miaka iliyopita, lazima this time ufaulu, ukamilishe ndoto zako.
Amen. Amen. Asante Yesu.
Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Nataka tuombe. Bwana asifiwe. Huyu ni mwaka wa kufaulu. Hata kama tumefika 21 mwezi wa 6, lakini mkono wa Mungu bado uko na nguvu ya kubadilisha historia. Acha nikwambie, watu walisema, sikia, ni watu sio Mungu. Salimia jirani yako, mwambie ni watu. Watu walifanya kikundi, watu walifanya kikundi, wakakufanyia chama, wakafanya harambee, watafute pesa ya kupeleka kwa wachawi wakumalize. Wao kwa wao. Sikiliza, wao kwa wao. Rehoboth hakuna wachawi. Rehoboth hakuna wachawi. Rehoboth hakuna kuanguka kwa biashara. Rehoboth hakuna magonjwa.
Rehoboti, sema Rehoboti. Rehoboti hakuna kung'ang'ana. Rehoboti hakuna kukosa pesa. Rehoboti hakuna kuvunjika kwa ndoa. Pokea neema ya kukuingiza Rehoboti. Rehoboti kuna furaha. Rehoboti kuna shangwe. Rehoboti. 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 Enda mbele za Bwana dakika 2, uombe, ambia Bwana, Baba, niko tayari kuingia Rehoboti. Ombea ndoto ulikuwa nazo. Najua mwaka huu ukianza, kuna yale maono ulikuwa nayo, kuna yale ulikuwa unatarajia kufikia, kuna yale ulikuwa unatarajia kupata. Anza kuombea ndoto zako, anza kuombea maono yako, anza kuombea ahadi zako. Ndiyo maadui waliinuka, lakini anza kuziombea. Wachungaji wa Gerari walisimama kinyume na maisha yako, lakini nataka nikwambie, omba tu, inuka kwa imani, ombea ndoa yako. Ndoa, omba, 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 ombea hiyo ndoa. Ukiondoa hizo kelele za kila siku, hiyo ugomvi wa kila siku, omba, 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 ombea, ombea watoto wako, ombea familia yako waliosimama kinyume. Mungu ameniambia wao kwa wao watakulana, wao kwa wao watapigana, wao kwa wao watamalizana. Nataka uombee ndoto zako this year. Sie tunaombea mahitaji, tunaombea ya mwaka huu, usiombea miaka 10 ijayo. Ombea mwaka huu, ni kipi ulikuwa unataka Bwana akuwezeshe, ni kipi ulikuwa unataka Bwana akufanikishe. Ombea hiyo kitu. Nataka nikutangazie this time, hakuna mipaka, hakuna, hakuna mipaka, hakuna mipaka, hakuna, hakuna, hakuna vizuizi zitazuia watoto wako kusoma. Omba, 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 omba. Sema kwa maombi mpendwa, sema kwa maombi mpendwa. Kuomba ni kuongea, kuomba ni kuongea. Ombea ndoto zako, ombea maono yako, ombea huduma wako, ombea familia yako, ombea mke wako, ombea mume wako, ombea familia yako, biashara yako, ombea kazi yako. Omba, omba, omba. Nataka nione mtu mmoja akiomba, akiomba. Ingia hapo. Sisi ni kanisa la kiroho, sisi ni kanisa la amani. Omba, omba, omba. This time, kwa tangazo ni hii, lazima tufaulu, lazima tufaulu, lazima tufaulu. Tangazia maadui, tangazia maadui, mwambie lazima nifaulu. Kama itawezekana, taja jina lako, useme mimi Jean de Dieu, lazima mwaka huu nifaulu. Ongea, ongea, ambia maadui, ambia laana, ingia sasa hapo, ingia kwa maadui, warushie roho wao kwa wao, waanze kupigana wao kwa wao. Magonjwa walikurushia lazima iwarudie. Ugomvi walikurushia lazima iwarudie. Umasikini walikurushia lazima iwarudie. Wamekunyanyasa sana, wamekutesa sana, wamekutesa sana. Bado kuna mtu anafaa kuingia hapo ili akaweze kupata muujiza. Ingia hapo ukiomba mpendwa, ingia hapo ukiomba mpendwa, pokea sira ya Bwana. Ongelesha maadui, ongelesha hiyo ugonjwa, ongelesha hiyo umasikini, ongelesha hiyo wachawi, mwambie wakuachilie, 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 Kuachilie magonjwa, kuachilie magonjwa, kuachilie. Pigana na wao sasa.